Mtazamaji wa YouTube channel ya Vitus Chaniko, karibu tena kwa ajili ya kujifunza kinanda ufunguo wa A A A major flat, A major flat scale, A major flat scale. Huu ni ufunguo ambao nitaendelea kupiga zoezi la nne. Nilishamaliza zoezi la tatu, napiga sasa zoezi la nne. Karibu utazame na karibu usikilize, na wale ambao wote wamesubscribe nawashukuru sana, na wale ambao mtaendelea kusubscribe na kushare kwa watu wengine waweze kujifunza ujuzi huu. Leo nitakuja na sehemu ya nne. Sasa hivi naelekea sehemu ya nne. Nishapiga sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Leo napiga sehemu ya nne. Sehemu ya nne tutakwenda mkono wa kulia. Mkono wa kulia tutapiga note mi, tutapiga na do, alafu mkono wa kushoto tutapiga so na do, alafu mkono wa kulia tena tutapiga re na ti, mkono wa kushoto tutapiga fa na so, mkono wa kulia tutapiga do na la, mkono wa kushoto tutapiga mi na la, mkono wa kulia tutapiga fa na re, mkono wa kushoto tutapiga la na fa, alafu tutaongeza na fa ziwe mbili, alafu mkono wa kulia tutapiga mi do, mi na do, alafu mkono wa kushoto tutapiga so so, so ya juu na so ya chini. Mkono wa kulia tena tutapiga re alafu na ti, mkono wa kushoto tutapiga fa na so, na tutamalizia do so mkono wa kulia, alafu na mi do mkono wa kushoto. Tutakuwa tumemaliza zoezi la sehemu ya nne. Naanza na mkono wa kulia ambao anashika mi do.
Sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne uweze kusikiliza huo mziki wa namna ya kupiga nyimbo zote za ufunguo wa A flat major scale, A major scale, G major scale na F major scale. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne nimeunganisha. Narudia tena uone muziki wake. Naam, hiyo ndiyo sehemu ya kwanza hadi ya nne ya namna ya kupiga nyimbo za scales A, G, A major, G major, F major na A flat major. Na ukiweza kupiga hizi chords bila kuruka noti na kushika noti isiyohusika, unasikia mlio unavyovuta na nyimbo unahisi kabisa ni wimbo umetungwa. Kwa hiyo ukizizoea hizi chords ukawa unazipiga vizuri, utafanikiwa sana na utaweza kuwa unapiga kinanda ambacho watu wataburudika, watasali vizuri na wataweza kuhamasika na wewe upigaji wako. Karibu sana, usisahau kutazama na usisahau pia kutuma maoni yako kwenye namba ya WhatsApp 0757004663, 0757004663. Usipige simu, tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Nitakujibu, nitakuelekeza shida yako. Nimeona wengine wanajaribu kupiga, mimi sipokei hizo simu kwa sababu kila mmoja akipiga, kwa kweli sitakuwa na muda wa kupokea, lakini nikiona message ya WhatsApp nitajibu baadaye kwa muda wangu. Karibuni sana, niwatakie mazoezi mazuri.